Kutoka katika chaneli ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Yes, hii The Green Voice TV kutoka jijini Mbeya, The Green City, yani jiji la kijani. Leo The Green Voice TV katika tembea tembea kwenye chaneli ya mpendwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenye WhatsApp tumekutana na habari njema hii hapa ambayo Watanzania wengi tunafurahi kuiona na tumelike, kuna like zipo za kutosha hapa. Nasema hivi, baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anasema hivi, baada ya kazi nzuri kwa kipindi cha mwaka mmoja, leo Disemba 20, 2024 tumekabidhi rasmi nyumba 109 kwa ndugu zetu walioathiriwa na maporomoko ya tope mwezi Disemba mwaka jana wilayani Hanang mkoani Manyara. Uamuzi wa kujenga nyumba hizi umelenga kuwasaidia ndugu zetu hawa kurejea katika hali yao ya kawaida ya maisha baada ya changamoto ile, ambapo baadhi ya waliopoteza ndugu, jamaa na marafiki na wengine kupoteza kila walichokuwa nacho. Mwisho, rais wetu anasema nawatakia kila la kheri. Kwa juu hapa kabisa kunaonekana kuna nyumba zimejengwa kwa mpangilio, zimejengwa kwa ustadi, makazi yanapendeza. Ndugu zetu wa Hanang Manyara hakika watakuja kuishi hapa wakiwa na mioyo ya furaha, wakishangilia mama yetu Samia Suluhu Hassan, wakizikumbuka fadhila za namna hii, wakikumbuka uzuri wa uongozi uliopo madarakani kwa sasa, kwamba waliona teso, waliona shida, hata Ikulu ikaona ni vema ijenge majengo haya. Kwa kweli, baada ya dhiki faraja, mama yetu Samia Suluhu Hassan amewafariji ndugu zetu wa Hanang, na sisi kama The Green Voice tunasema mama heko, Mungu akubariki sana.